Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana mchana huu leo siku niguse Masia, gusa moyo wangu Bwana, gusa fahamu zangu, gusa hatua zangu, gusa Bwana, hebu mwangu. Gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, ukigusa moyo nitakuwa salama. Niguse, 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 ukigusa wewe nitakuwa salama. Kwako kuna uzima, kwako kuna ushindi. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa nyumba yangu, gusa kazi yangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse wewe,
Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, Mungu anataka kuguse. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako juu kabisa, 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 nyosha mkono wako juu. Kristo anataka akuguse hivi sasa. Kristo anataka abadilishe maisha yako kabisa sasa. Sikiliza neno hili la Mungu, sikiliza neno hili la Bwana, na neno hili ni hakika kwako katika maisha yako. Sikia, kuna watu mbalimbali mko mahali hapa, Mungu anawapa miezi 3 kuanzia sasa, miezi 3, miezi 3. Ufikapo mwezi wa pili, kuna mabadiliko makubwa ya kiroho naye ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kila madhaifu yaliyokutesa yataanguka ndani ya miezi 3 hii, na kuambia neno la Mungu hilo. Wewe unapita mapito, wewe unapita majaribu, wewe unapita mitihani, umepewa miezi 3, wewe umepewa guarantee miezi 3. Kuna mabadiliko ya kiroho Mungu anakupa na utauwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, pokea kwa Yesu, pokea. Pokea mabadiliko ndani ya miezi 3 hii. Nimetamka hapa, kuna watu ambao wanapokea mabadiliko. Kuna watu wanapokea mabadiliko hata wenye raia ndani ya miezi 3 kwa neema ya ukombozi na wokovu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ndio. Yes, asante. Yes, ona Mungu, ona Mungu, Mungu. Ona Mungu anatamka. Bwana Yesu ndani yao. Yao anachukua ni Yesu. Yes, asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu kwa kubadilisha miili ya watoto wao, kwa kuweka uponyaji uzima ndani yao. Asante Mungu wa uzima. Asante Mungu wa uponyaji. Asante Mungu wa uweza. Enda kumwabudu Bwana. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Enda kumwabudu Bwana. Ndio, ona nguvu ya Mungu na watu wanapokea huko. Wanafunguliwa huko. Ndio, ona hiyo. Ona huko. Ndio. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Huyo hapo ndio. Anagusa, mwache tu, mwache Mungu afanye kazi, mwache tu. Mwache tu, ndio. Ndio. Ona, ona, ona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Ndani ya miezi 3 Mungu anaachilia. Ameachia ndani ya miezi 3. Watu mbalimbali wanapokea mabadiliko ya kiroho ndani yao. Kila madhaifu, kila mateso, kila magonjwa, kila shida nitawaachilia katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Asante kwa sababu Mungu unaweza na unafanya mambo makubwa katikati ya wanadamu, katikati ya watoto waliokuamini wewe Bwana. Hata sasa unatenda. Nyosha mkono wako juu kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inapita katikati yenu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Hii nguvu ya miezi 3 isikupite. Hii tango ya miezi 3 isikupite. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Niguse Bwana. Unajua upungufu wa moyo wangu. Unajua mazingira ya moyo wangu. Bwana niponye. Bwana niponye. Bwana niuishe. Bwana nipe utaua. Oh, rikarabobo sante Mungu. Ndani ya miezi 3 watu wanapata mabadiliko mbalimbali, mbalimbali, mbalimbali. Ifikapo mwezi wa pili, Bwana atashuhudia mabadiliko ya kiroho ndani yao, makubwa Mungu anafanya ndani yao. Asante Jehova. Yes, imekuwa kweli hivyo katika jina la Yesu. Sema imekuwa kwangu hivyo. Sema imekuwa kwangu hivyo. Sema imekuwa kwangu hivyo.
Imekuwa kwangu hivyo.
Oh, ona mtoto huyu, binti huyu, angalia, niangalie binti, niangalie, simama, weka mkono wako hapo hapo hapo, ndio. Wahudumu mko wapi? Wahudumu mko wapi? Mbona nakaa mbali wahudumu? Nako hapa hapo hapo hapo, simama hapo hapo. Kuna kitu Mungu anakurekebisha na kufungua. Angalia unavyofunguka sasa na kufungua. Unaona, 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 katika jina la Yesu Kristo, funguka, funguka. Nyanyua tena mara nyingine, nyanyua tena mara nyingine, weka tena mkono wako mahali hapa tena, ndio, weka hapo hapo, niangalie machoni na kufungua, funguka, mwachie mara nyingine tena, weka hivi, weka mkono wako hivi, ndio hivyo hivyo, inakinyofua hiki kitu hapo hapo, niangalie, ndio hiyo, mwachie tu, unaona hicho hicho, katika jina la Yesu Kristo. Utoteseka tena, utaonewa tena. Nguvu za giza za kutesa hapa nimeziamuru, niangalie, naziondosha, naziona, nazimalizia. Mwache tu hapo, naona nazimalizia. Binti, funguka, na ndani ya miezi 3 hii baraka kubwa utaliona katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uko huru hata sasa. Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya, haleluya! Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Haleluya. Na kuruhusu keti tu ambapo umesimama. Weka mkono wako moyoni hapo ulipoketi. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la mabadiliko ndani ya moyo wangu na uzima ndani ya moyo wangu. Nitaona badiliko la kiroho ndani ya maisha yangu katika jina lako Yesu Mwokozi. Amen. Nimekutamkia, nimekuambia ndani ya miezi 3 hii, ifikapo mwezi wa pili, kabla hujavuka mwezi wa pili, mabadiliko makubwa utaona ndani ya maisha yako ya kiroho, ya roho kabisa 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 kabisa. Haleluya! Nataka nikuletee somo la baraka. Kwanza nafurahi kumwona binti yangu Pepe tu. Haleluya. Najua ni moyo ambao umejifunza Mungu, ni moyo unamtambua Mungu, ni moyo ambao hauishi na sheria za torati za wanadamu, ni moyo ambao umejiachia kwa Bwana. Je, kwa nini nasema jambo hili? Kuna siri naiona ndani ambayo kama asingekuwa na moyo wa unyenyekevu na kumwamini Mungu na kumfahamu zaidi Mungu na kumwabudu, asingethubutu kufika mahali hapa. Ni kwa sababu ya Mungu yupo na yeye anamwabudu Mungu Kristo Yesu Bwana. Ni utukufu mkubwa sana kwa Mungu kwake. Haleluya, haleluya. Naye naona moyo wa kimungu tu unatawala ndani yake. Yesu, makofi jamani kabisa. Na ndivyo ilivyo. Nakutamkia ongezeko na kutamkia mafanikio pia, mahali popote penye ugumu, na kutamkia wepesi ukutana nao pia katika jina la Yesu Kristo. Yes. Asante Yesu. Haleluya. Yaletu karibu.